Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, ndugu zangu Waislamu wa nchi hii ya Burundi, wa eneo hili ambalo ni maarufu mno duniani kote, Buyenzi wa maadraka Mabuyenzi, nina furaha isiyokuwa na basi wala kiasi kurudi tena kwa mara nyingine ndani ya msikiti huu wa barabara ya tano, msikiti ambao hapo awali nilipokelewa na Shekhe Songoro ambaye hivi sasa yuko Madina anasoma, na sasa hivi pia nimepokelewa na Sheikh Muhammad almaarufu Kanjali. Masha Allah, mnanipa moyo kwa uhakika Waislamu wa Burundi na Buyenzi kwa ujumla. Kila ninapoenda katika mihadhara yangu, mnaacha mambo yenu, mnaacha shughuli zenu, najua mna mambo mengi, lakini mnasema hapana, katika kumkirimu mgeni hasa anapokuwa daia kama mimi, basi ni kwenda kumsikiliza. Na hata Watanzania wenzangu bila shaka wanashangaa wakitazama video hizi ambazo zinaruka pindi wanapoona maeneo yote yamefurika. Allah awalipe kila la kheri. Allah awafurahishe Waislamu wa Buyenzi duniani hadi akhera, na awafurahishe Waislamu wote wa Burundi duniani hadi akhera. Zawadi ambayo leo nimewaletea, innana alyawma sanaishu ma'a hadithin wahidin min ahadithi Sayyidina Muhammad. Tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 2766 na ameipokea al-Imam Muslim kwa nambari 89 min hadithi Sayyidina Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu wa an jami'i sahabati Rasulillah, ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ametutahadharisha na madhambi saba makubwa na mazito kabisa. Anatuambia ya kuwa ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qala alulama almubiqatu almuhlikatu almukhlidatu tukhlidu sahibaha fi nari jahannama waliyadhu billah.
Jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Wakasema almubiqat ayil muhlikat, madhambi saba yenye kumwangamiza mwanadamu hayatomwacha salama salmin, yatamteketeza na kumtupilia katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama, ikiwa mwanadamu huyu hatotubia na hatoacha haya madhambi saba. Sasa sikiliza dhambi la kwanza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dhambi ya kwanza au dhambi la kwanza na dhambi ya kwanza, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Mitume zaidi ya 25 Allah amewatuma kuja kutokomeza shirki. Katika suratu An-Nahl Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hakika kila umma tumewapelekea mtume. Lengo ni nini? Kuambia njoeni mumwabudie Allah na jiepusheni na taghut. Ulama at-tauhid wal aqida wanatuambia at-taghutu ina maana mbili. Maana ya kwanza huwa shaitan, taghut ni shaitan. Na maana ya pili wamesema taghutu ma yu'badu min duni llahi wa huwa radin bidhalik, chochote kinachoabudiwa kinyume cha Allah ili hali kimeridhia, hicho ni taghut. Nina challenge Waislamu wa Buyenzi. Nabii Isa alayhi salam anaabudiwa au haabudiwi? Jamaa wa upande wa kushoto wanamwita Mungu, hawamwiti Mungu? Wanamwabudu, hawamwabudu? Je, tunaweza tukamwita Nabii Isa ni taghut? Waliyadhu billah, tunaweza? Hatuwezi kumwita kwa sababu kuna sharti ya kitauhid, ma yu'badu min duni llahi wa huwa radin bidhalika, ni kile na yule anayeabudiwa kinyume cha Allah ili hali yeye mwenyewe anaridhia. Nabii Isa alayhi salam anaridhia kuabudiwa? Allah atamuuliza siku ya Kiyama kama ulivyokuja ndani ya Qur'an. Allah anamwambia ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah? Qala subhanak. E Isa, wewe ndiye uliowaambia watu wa kuabudie kinyume cha Allah, wewe na mama yako mzazi. Atasema subhanak, umetakasika. Ma qultu lahum illa ma amartani bih, sikuambia ila lile ambalo umeniamrisha mimi niwaambie. Turudi kwa Firaun alayhi min Allahi ma yastahiq. Alidai uungu, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Amejiita Mungu, hakujiita Mungu? Ameabudiwa na watu wake, hakuabudiwa? Je, Firaun ni taghut au si taghut? Kwa sababu pia aliridhia. Walidhalika Allah jalla fi ulah ameleta mitume 25 kuja kutokomeza shirki, na washirikina wako wengi kweli kweli katika ummatu Muhammad. Nenda katika suratu Yusuf, peji ya mwisho, safha ya mwisho, msikize Allah anasemaje. Allah anasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wala wengi wao hawakuwa wenye kumwamini Allah, wengi wao ni washirikina. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi ametuambia, La taqumu saa, qiyama haitosimama, hatta talhiqa au hatta talhaqa qabailun min ummati bilmushrikin, hatta talhiqa qabailun min ummati bilmushrikin, mpaka watu katika umma wangu na wawe washirikina kama washirikina wa zama zangu. Wa hatta tu'bada al-awthan, na mpaka masanamu yaabudiwe. Na hao hao Waislamu, hamjui ya kuwa leo kuna Waislamu wanaabudia majini? Ana jini wake kichwani, anachomwelekeza ndo hicho hicho, na anasema jini wangu mzuri. Jini wa babu yako gani? Umezaliwa naye wapi? Ndugu yako huyo? Shirki imekithiri ndugu zangu, na leo nataka nitangaze nikiwa niko Buyenzi, niwaambie washirikina popote pale mulipo, kama hamtoacha shirki, hamtotubia kwa Allah, hamtojutia kwa shirki mnazofanya, nyinyi na pepo siku ya Kiyama ni bye bye. Hayo akayasema Allah jalla fi ulah. Allah anasema ndani ya Quran katika Suratul Maida, anasema innahu man yushrik billah, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Hakika si vinginevyo mwenye kufanya shirki akamshirikisha Allah, Allah amekwisha mharamishia kuingia janna. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni moto. Wa mali dhalimina min ansar, hao madhalimu waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya shirki hawatopata wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Shirki ndugu zangu inaharibu amali na matendo ya watu. Allah anasema ndani ya Suratu Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta layahbatanna amaluk walatakunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin. Walaqad uhiya ilayka, hakika Muhammad tumekuletea wahyi, wa ila alladhina min qablik, na tukawapelekea wale waliokuwa kabla yako. La in ashrakta, wewe Muhammad ukithubutu kufanya shirki. Mtume Muhammad aliwahi kufanya shirki? Haiwezekani, yeye ndo imamu tauhid wal aqida. Pamoja na hayo Allah bado anampa tahadhari na shirki, anamwambia la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukifanya shirki ukatereza ukabugi step ukafanya dhambi ya shirki, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote mazuri yataharibika. Hata uswali sala tano ukawa na sijda kama kitumbua, kama unafanya shirki, shirki inaharibu matendo yako. Aya hiyo nenda katika Al-An'am, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Mitume na manabii wangelifanya shirki wakamshirikisha Allah, Allah anasema matendo yao mazuri yote yangeliharibika. Katika shirki ambazo zimeenea kweli kweli zama hizi ni shirki ya kuendekeza waganga, wapiga ramli na wanajimu na watabiri. Muislam jambo dogo tu anakwenda kwa mtaalamu. Mtaalamu wa nini? Kasomea nini? Yeye mwenyewe ni pangu pakavutia mchuzi.
Mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, akikwambia wewe ni pangu pakavu tia mchuzi, maana yake wewe huna chochote, si lolote, ndo maana yake. Ni Waislamu wangapi leo wanakwenda kwa waganga wa kienyeji? Nimekuja Tawile babu, babu nimekuja. Na wanamkwara hatari, wanamkwara hatari, lazima wavae mavazi yao kutisha tisha watu. Mavazi gani wanavaga? Mekundu, shika shika madude, mkia si wa ng'ombe na kitu gani? Wewe muongo, njaa wewe, kafanye kazi, acha ushirikina. Nimekuja, unasemaje? Na shida kadha wa kadha. Kweli Muislamu badala kwenda ukasimama qiyamul layl ukanyanyua mikono mbinguni ukamwambia ya Allah ya Rahman, nimekuja kwako nina shida. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abdullah ibn Abbas, anamwambia nini? Anamwambia idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe nani? Allah. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada umtake msaada nani? Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, nisaidie mganga, nimekuja, babu nimekuja. Akusaidie nini? Kuna mganga mwenye hali nzuri, mganga wa kienyeji mshirikina yuko mwenye hali nzuri. Alaysa Allahu bikafin abada, Allah hamtoshi mja wake mpaka unamwacha Allah, unaenda kwa kiumbe mwenzako akusaidie, yeye mwenyewe hana uwezo wowote. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, usithubutu kumwomba asiyekuwa Allah ambaye hana uwezo wa kukunufaisha wala kukudhuru. Sikilizeni nyinyi ambao kila jambo hufanyi bila kwenda kwa babu yako mshirikina. Bwana Mtume anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayemwendea kuhani, na kuhani ni mganga anayefanya kazi na majini, au mpiga ramli mwenye kuambia watu kesho itakuwa hivi, baadaye itakuwa hivi, na nyota yako iko hivi. Hamjawahi kusikia habari ya nyota? Nyota kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ina kazi tatu tu, babu yangu. Kazi ya kwanza ni pambo kwa ajili ya mbingu ya dunia. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, tumeipamba mbingu ya dunia kwa nyota, kwa taa zenye kung'aa. Hiyo kwanza ni pambo. Ya pili, waja'alnaha rujuman lishayatin, tukazifanya kuwa ni vimondo, risasi kwa mashaitani. Mashaitani gani? Makuhani wanafanya kazi na majini, na majini mshahara wao ni wakijinga sana, damu inawatosha. Nitakupatia damu. Siku nyingine wanaomba damu ya mtoto mdogo, wanatoa kafara watoto wachanga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni ukafiri wa hali ya juu. Shirki ni kufru nambari moja duniani. Na ndugu zetu majini, kwa sababu miongoni mwao wako Waislamu na hawafanyi shirki na hawafanyi maovu, ila wengi hamna kitu. Wengi ndio wanamilikiwa na binadamu, wanakwenda mbingu ya dunia. Mbingu ya dunia ndio Allah ameweka malaika wanapanga na kupangua na kupangilia maisha na mambo yote ya wanadamu. Allah kashusha mbingu ya dunia malaika, kazi yao kutekeleza mipango ya Allah.
Ndio anakwenda jini wake kwenda kusikiliza wanasema nini kuhusu fulani. Bwana Mtume anasema baada ya Bibi Aisha kumwambia Rasulullah, mbona siku nyingine wanapatiaga? Jamani, siku nyingine wanapatiaga, wapatiagi? Usibabaike kwa kupatia kwao, hakuna anajua ghaib. Anayejua ghaib ni Allah peke yake. Inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ndio Bwana Mtume akamwambia Bibi Aisha, ndio yule kuhani mshirikina anatuma majini wake wanakwenda mbinguni. Allah kaweka ulinzi nyota kama vimondo, risasi kuwatandika. Wakati mwingine kwa mapenzi ya Allah nyota inaweza kwenda isimpige, akaweka sikio akasikiliza. Shekhe Kishki, wewe ni mtu wa Qur'an, tupe aya kama wanatega sikio. Tulia na kwambia kikwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirina. Unajua manake? Usiwe na papara, usiwe na haraka. Allah hapendi wenye papara. Si aya eh? Ni maneno Dar es Salaam, jiji la gharama. Na hii ni uslubu wa kidawa. Sawa jamani eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasafati saffa, alafu fazajirati zajra, alafu fataliyati dhikra, alafu inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq, alafu inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib, alafu wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila almalai al'a wa yuqdhafuna, vimondo hivyo, min kulli janib duhuran wa lahum adhabun wasib. Jamani, tumeelewana eh? Wanatega sikio, wanadaka. Majini ni mambea, hata kama mkoa hapa si waogopi. Majini wengi mambea, wanatumwa na waganga wao mbinguni. Hebu kasikilize mipango ya Allah, malaika wanasema nini kuhusu huyu kiumbe alionijia, ndio wanakwenda kusikiliza. Tanzania siku hizi tunaita wale nani wale machawa. Ndio Bwana Mtume akasema akirudi maneno 100 atakayomwambia mganga wake, 99 uongo, neno moja tu la kweli. Ukienda kumpigia ramli akakupigia ramli akakwambia we una moyo wewe, tawile babu, una kifua ndio, usije una ugonjwa wa presha, sina, nitakupa habari nzito, niambie anayekuroga mama yako mzazi. Na wewe unaamini mama kweli, nilijua tu mama mchawi. Mama yako kama angelikuwa ni mbaya angebeba ujauzito wako? Alipokujifungua si angekutupa barabarani? Hamjawahi kuona watoto wachanga wakitupwa barabarani? Haijulikani yani kawazaa. Akulee kwa tabu, akusimamie kwa tabu na kwa shida, eti umeshakuwa mkubwa anataka akuroge. Na ni mafatani wakubwa sana na wanagombanisha watu. Utaambiwa wewe mchawi wako yuko barabara ya 5 Buyenzi, ni mama mmoja mrefu mweupe. Hivi barabara ya 5 hakuna wanawake weupe? Hakuna wanawake warefu? Au atakwambia mama mmoja mnene mfupi, hamna wanawake wanene wafupi? Anacheza na akili zenu tu. Mwenye kwenda kumpiga ramli akampigia ramli, akamwangalizia, akamsadiki, akamwamini aliyomwambia, huyo tayari kasha ya kufuru yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Qur'ani na Sunna tayari umekwisha vipinga na kuvikufuru. Je, ukienda hujamwamini, amekwambia wewe aliyekuroga mama, ukamwambia samahani, hapo hapo mamangu anirogi, Ukarudi ukajiona mwenyewe mcha Mungu, umekataa maneno yake. Kitendo cha kwenda mguu mosi mguu pili, Bwana Mtume anasema man ata arrafan au kahinan wa lam yusaddiqhu bima yaqul, atakayemwendea kuhani, mpiga ramli, mtabiri, kisha hakumwamini aliyomwambia, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, swala zake siku 40 hazikubaliwi. Nenda katika kitabu kinachoitwa Taisirul Aziz Alhamid bisharhi kitabi Tauhid, utaona Alimamu Nawawi wamenukuu kauli yake wa ulama wa tauhid, wakasema Alimamu Nawawi anasema hadha halu sail, yule aliyekwenda kwa mganga akampelekea shida zake, akamwambia nipigie ramli, akapigiwa ramli, kisha hakuamini alichoambiwa, swala siku 40 hana, kwa kitendo cha kwenda na kuomba msaada kwa yule mganga. Fama balu hali almas'ul, niambieni mganga na yeye adhabu yake ni nini, hukumu yake ni nini mbele ya Allah, ikiwa yule mteja wake aliyemwendea tu ama akufuru au ama asikubaliwe swala siku ngapi? Haya, niambiwe mganga, hali yako mbele ya Allah ikoje? Ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi nambari moja, ashirku billah, kumshirikisha Allah. Hiyo ndio dhambi nambari moja. Napenda kutoa wito kwa mashekhe na madai wa Burundi, hasa wa eneo hili la Bujumbura, linganieni sana tauhid, sababu tauhid ndio da'wa ya manabii na mitume. Na ukisoma kisawasawa manhaj ya dini hii ya Qur'ani na Sunna, utakuta cha kwanza ambacho unatakiwa walinganie watu ni tauhid. Bwana Mtume alimtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, akamwambia falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Kawalingania tauhid. Shirki imeenea Buyenzi, shirki zipo hazipo? Amna wavaaji wa hirizi hawapo? Sasa saidieni umma, watu bado akida zao ni mbovu, wapeni dozi inayoendana na imani yao. Kama kweli sisi ni watu wa Qur'ani na Sunna, tuchukue Qur'ani na Sunna kama inavyotakikana. Al-awwaliyat, al-awwal fal-awwal, vya mwanzo kulinganiwa ni tauhid. Dhambi ya pili, Bwana Mtume anasema wasihru. Nini? Nini? Uchawi. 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 Unajua hukumu yake? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sahara faqad kafara, mwenye kufanya uchawi, mwenye kuroga wenzake tayari amekwisha kufuru. Na hapa nitumie fursa hii, msichukue sheria mkononi. Hata kama yule mchawi anatakiwa auawe kwa sababu ya madhara makubwa anayowafanyia watu, si nyinyi mnatakiwa kumuua, ni wale viongozi wetu ndio walisimamie hilo. Tumeelewana Waislamu? Uchawi umeletwa na nani? Nani anaweza kuniambia uchawi umeletwa na nani? Mayahudi wanasema kwenye kudanganya watu na kupotosha watu, eti uchawi umeletwa na Nabii Suleiman, waliyadhu billah, na kwamba Nabii Suleiman alikuwa ana pete, eti alikuwa ana pete. Hii pete ndio alikuwa anampa pawa zote. Mwenye kudai maneno haya ni jahil murakkab, mjinga tena ujinga uliopandiana. Nabii Suleiman kilichompa izza na karama na utukufu na ufalme ni Allah kupitia an-nubuwa, unabii babu, utume babu. Eti siku moja akajisahau, kavua pete, Pawa yake imeisha siku 40. Nabii Suleimani mtoto kama mtoto mdogo anahangaika tu mitaani, watu hawamoni kwenye kiti chake. Hadithi rawahu Mayahudi. Qur'ani, nenda Al-Baqara aya nambari 101. Qur'ani imethibitisha uchawi, nani kaja kufundisha watu. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman, wamefuata yale ambayo mashaitani wamewasomea na kuambia kuhusiana na ufalme wa Nabii Suleiman. Msikize Allah anavyotisha, alivyokuwa ni bingwa, alivyokuwa ni muweza. Tazama lugha za kimataifa anazotumia. Wama kafara Sulaiman, wala Nabii Suleiman hajakufuru. Kumbe aliyekufuru ni nani ya Rabb? Walakin ash-shayatin kafaru, lakini mashaitani ndio walio wamekufuru. Kwa yapi ya Rabbi? Yuallimuna nnasa as-sihr, wanawafundisha watu nini? Uchawi. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza wa uchawi ni nani? Mchawi ni shaitan. Wachawi wote mwalimu wao ni nani? Shaitan. Allahu akbar, Allahu akbar. Wito wangu kwa kila ambaye ni mchawi, achana na uchawi. Ukiendelea na uchawi, wallahi hautoingia peponi siku ya Kiyama. Na Bwana Mtume anasema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Jambo la kwanza al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Jambo la pili wasihru, na kufanya nini? Kufanya uchawi. Akina mama, baadhi yenu, si wote, mnadanganywa na mashoga na mashosti. Shosti, mume wangu hajatulia, twende kwa mwalimu bingwa na kwenda kumfunga. Ndio mwanamke anaenda maskini, anapewa vijidawa vya hapa na pale, biashara ya mganga. Hii mtilie kwenye uji, mtilie kwenye chai, atatulia, utamtia mkononi. Dar es Salaam wanasema ni kumlisha limbwata. Mwanamke ukitaka umshike mume wako, angalia una mapungufu gani, jirekebishe. Unajua anaingia saa ngapi, safisha nyumba, koga vizuri, jipambe, upendeze, umeremete kama bibi harusi. Akija hadi akusahau kwamba ni wewe au mwingine. Anapenda chakula fulani, mpikie chakula anachokitaka. Wanaume sisi ni kama watoto tu, wakati mwingine kama wajinga tu. Ukimfanyia vyote anavyotaka basi ushamshika, atakuwa ni wa kwako peke yako. Lakini mwanaume ashikwi kwa uchawi, kwa sababu uchawi haukawii ku expire, itaharibika tu. Sasa ikiharibika, kimbembe kwako, kasheshe kwako. Jambo la tatu katika madhambi saba yenye kuangamiza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Dhambi ya tatu katika madhambi saba yenye kuangamiza, kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake. Jiepusheni na mauaji. Ogopa sana kutoa roho ya mtu. Ogopa sana kumwaga damu ya mtu. Bwana Mtume anasema ma zala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Muislam hatoacha kuja siku ya Kiyama kifua mbele pale ambapo atakuwa hajawahi kumwaga damu. Utakuwa una wasaa mkubwa katika dini yako, utakuwa uko safi, huna kesi na mtu. Bwana Mtume anasema awwalu ma yuqda baina alibadi yawma alqiyamati fi ddima, kesi ya kwanza itakayohukumiwa siku ya Kiyama katika mahakama ya Allah ni kesi ya kumwaga damu za watu. Mnajua maana ya kesi? Mnajua kesi? Duniani sikuna kesi nyingi, mahakamani sikuna kesi nyingi, na kuna mahakimu na majaji. Hebu niambieni, akhera kuna kesi ngapi? Si nyingi sana. Kila mmoja wetu atakuwa na kesi yake, pamoja na uwingi wa kesi, utitiri wa kesi. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, hakimu wa mahakimu. Allah kesi ya kwanza atakayohukumu ni ile kesi ya watu waliouawa, kuonyesha hili ni jambo baya sana. Bwana Mtume anasema kila ambaye roho yake imetolewa na wanadamu wenzake watakuja siku ya Kiyama damu ikiwatoka, wanawakuda. Kukuda, mnajua Warundi, kumshika mtu hivi, anakushika hapa, anakuburuza mpaka katika mahakama ya Allah. Atasema ya Rab, hadha alladhi qatalani fas'alhu bima qatalani, huyu ndio aliyeniua duniani, muulize kwa nini amenidhulumu, aliniua duniani. Kuna watu wanasifika wauaji wazuri, si ndio hivyo? We ni mtu wa motoni, huna salama. Tubia haraka upate salama. Kwa hiyo jambo la tatu, kutoa roho za watu, nafsi za watu ni jambo baya, bali ni dhambi ya pili kwa ukubwa. Katika Suratul Furqan Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao hawamuombi Allah pamoja na Mungu mwingine. Dhambi ya shirki ya kwanza hiyo. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaui nafsi za watu. Dhambi ya pili kwa ukubwa. Dhambi ya tatu, wala yaznuna, hawazini. Ukiulizwa nitajie madhambi matatu makubwa, namba 1, 2, 3, sema shirki namba 1, kuua watu namba 2, kuzini namba 3. Kuna watu wanaamini kuzini jambo la kawaida. Wazinifu na wao hawana akili. Nikupeni ushahidi kama hawana akili. Anaweza akakutana na msichana barabara ya 5 akamwambia, we dada. Sasa unamuta dada, ushamuta dada yako, alafu unamtaka wewe, kwani una akili wewe? Wanaitaka vipi? Hebu nikumbusheni nyingine. Anti. Ehe, nyingine sister. Sister yako unamtaka wewe, si una akili? Alimamu Shafi'i anasema man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Mwenye kuzini kwa pesa, kwa sababu unakaa Ulaya, kwa sababu unakaa kwa wazungu, una vijifaranga, kifaranga au nini? Frank, una vijifrank, pesa kidogo umepata kwa wazungu, unataka umzini kila msichana hapa Bujumbura. Alimamu Shafi anasema ukiwazini watoto wa watu kwa franga zako, kwa pesa zako, na wewe ndugu zako, mabinti zako, dada zako wataziniwa bure. Ngoma draw. Man zana yuzna bihi walau bijidarihi, atakayezini naye ataziniwa tu hata kwenye ukuta wake. Lau kunta ya hadha labiban fafahami, kama una akili kweli elewa hilo. Kisha akasema inna zina dainun, hakika ya zina ni nini? Deni, tena deni la ajabu.
Unakopa wewe, ukizini umechukua mkopo, umechukua deni, kisha haulipi wewe. Fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami, ukichukua hilo deni, ukizini tayari una deni, basi watakao kulipia ni ndugu zako. Utasikia dada yako naye vile vile atatokea sharobaro moja na yeye anachukua mzigo. Mpaka mke wako unaweza kushangaa akachukuliwa akatoka nje ya ndoa, binti mzuri ana heshima na adabu, lakini ndo kamdanganya mwanaume kambeba mazima mazima. Ukichunguza mume wake mzinifu, ndo maana Mungu anamlipia. Message senti imefika, haijafika? Kwa dhambi ya tatu, kuua. Bwana Mtume anasema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Ndugu zangu mliokuwa nje, ya kwanza ni ipi? Shirki. Aya, nyie wa mbele. Ya pili ni ipi? Uchawi. Nyie kule mwisho. Ya tatu ni ipi? Kuua. Kisha Bwana Mtume akasema dhambi ya nne, wa aklu riba, na kula riba. Waislamu wa zama hizi wallahi tunatia aibu sana. Leo wengi wetu tumejifanya hamnazo, tumejiingiza katika riba. Na mtu anajua kabisa riba ni haramu, na mtu anaswali swala tano, akwambia ndo nafanyaje maisha sasa? Maisha ya dunia ni mapito. Duniani utapata tabu kwa riba zako, na akhera umejiharibia, labda utubu wache. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu illa alladhi kana yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Walaji wa riba watatoka katika makaburi yao siku ya Kiyama wanayumba kama vile wale watu wenye mashetani wamepandisha hivi, wamepandisha, shetani kaja kichwani, hajitambui. Bali imekuja athari nasema walaji wa riba wote watakusanywa sehemu moja, matumbo yao makubwa yamejaa riba zao, watakabidhiwa mkuki. Mkuki si tunajua mkuki, wataambiwa khudh rumhaka hadha wa harib rabbaka, kamateni mikuki. Wanasema leo akhera tena kiyama kuna vita gani? Mbona mnatupa mikuki? Wataambiwa subirini, leo vita baina ya nyinyi na Mola wenu. Na hii ni misdaqan liqaulihi ta'ala fi surati al-Baqara, fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Allah anasema ikiwa hamtoacha riba, basi mujue mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema arriba 72 baba, riba ina milango 72. Adnaha an yankiha ar-rajulu ummah, dhambi ile ndogo kabisa katika madhambi ya riba ni sawa na mtu amemuingilia mama yake mzazi. Na uangalieni watu wa riba hawana raha, wanajiingiza katika mikopo ya riba, nyumba zao zinauzwa kwa mnada, vitu vyao vinatolewa nje kwa sababu ya riba. Mimi naona kwetu watu wanavyoteseka. Shekhe, tufanye nini sasa? Maisha ni magumu. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah, Allah atampa faraja kutokana na dhiki zake. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atampa riziki na kummiminia riziki pasina yeye kutegemea. Kwa hiyo dhambi ya nne katika madhambi saba yenye kuangamiza ni kula riba. Ama dhambi ya tano, tunaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Bwana Mtume anasema wa aklu mali liyatim, kula mali ya mayatima.
Mayatima leo wanadhulumika, maskini wa Mungu. Mayatima leo baba zao wakishaondoka hawana chao, wananyanyaswa, wanadhulumiwa na watu wajanja wachache. Sikiliza wewe unaikula mali za mayatima, Qur'ani inakwambiaje? Alladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Alladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma. Innama yakuluna fi butunihim nara, hakika hakuna wanachokula katika matumbo yao ila ni moto tu. Wasayaslauna sa'ira, na akhera moto wa jahannam unawasubiri. Na ndio maana kuonyesha yatima ni mtu muhimu sana. Bwana Mtume akasema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi Muhammad na atakayemtunza yatima, akamlea yatima, akamsaidia yatima, akamdhamini yatima, nitakuwa naye janna, peponi, kama vidole hivi viwili. Yeye na Mtume Muhammad majirani watakuwa. Bwana Mtume anaambiwa katika suratu Duha, wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Tusome kwa pamoja. Faammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah anamwambia Mtume, fa amma al-yatima fala taqhar, yatima usimnyanyase, usimpe dhiki, usimkaripie. Unanyanyasa mayatima, wewe uko salama kweli we? Alafu Waislamu wa sasa hivi ni tumekuwa, wanasema watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tumekuwa zulma zulumati. Sijui maneno hayo wameyatoa wapi? Eti zulma zulumati. Yaani sisi tunafikiria mambo ya dunia na mali tu. Hamjui kwamba Waislamu leo mzazi akifariki tunagombea nyumba? Hamjui? Ugomvi hatari. Wewe kwani nyumba yako mwenyewe, mmiliki yuko wapi? Kashaondoka, si ndio? Sikaiacha, na wewe utaiacha tu. Ad-dunya daru mamar, dunia ni nyumba ya mapito. Wal akhiratu daru maqar, akhira ndio nyumba ya kudumu. Watoto siku hizi ndio wamekuwa wehu kweli kweli, wanapelekana mahakamani Waislamu wazima, eti wanagombea nyumba na wako 20. Haya, umeuza nyumba dola 50,000, mgawane, mnapata ngapi? Unapata pesa hata kununua piki piki haitoshi. Mnatoana roho, mnarogana. Mwenyewe kashaondoka, mnampa dhima mbele ya Allah. Hamumkumbuki kwa dua mzee wenu, hamumwombei dua, hamsemi rabbi ighfirli wali walidai.
Unang'ang'ania nyumba, urithi. Ni kweli Qur'ani imesema kwamba mugawane urithi, na maulama wamesema mkikubaliana tusiuze nyumba tuishi hapa, hakuna tatizo madama mmekubaliana, kila mmoja na chumba chake. Hamtaki, mnataka nyumba muuze, basi kaeni mkubaliane muuze, kwa sababu ni sheria pia kugawana mirathi. Lakini msifanyane uadui, nyinyi ni ndugu. Mali na watoa roho Waislamu wa zama hizi. Na ndio utaona mtu anamdanganya tajiri, anamwambia na mayatima nalea hivi, muongo, anakula hizo pesa za mayatima. Ndugu zangu, ni kheri tuvumilie njaa ya dunia kuliko njaa ya. Nenda katika Suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin amilatun tasla naran tusqa min ainin alafu laysa lahum ta'amun la yusminu wala yughni. Vyakula vya watu wa motoni hivyo, mchanganyiko wa usaha na damu, uvundo mtupu. Qur'an inasema la yusminu wala yughni min ju', hainenepeshi mtu wala haimwondolei njaa. Ni bora akhera ukaja kuwa tajiri kuliko duniani. Kwa hivyo ya ngapi? Ngoja ni watesti. Ya kwanza ni ngapi? Ni ipi? Na ya pili ni ipi? Uchawi. Ya tatu kuua. Ya nne riba. Ya tano kula mali ya mayatima. Ya sita Bwana Mtume anasema watawalli yauma zahfi. Pametokea vita vya jihad baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na vita vya jihad vina dhawabit ambavyo ni maulama ndio watatuambia kwamba hapa iko jihad au haiko. Alafu ndio Muislamu anakwenda sasa katika vita hivyo vya jihad, alafu baadaye anaona anazidiwa, anakimbia. Qur'an nasema illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'a. Hiyo ndio excuse iliyokubaliwa kwenye Qur'an. Lakini unaingia mitini, unakimbia, unaacha Waislamu wenzio peke yao. Ni katika madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi la saba au dhambi ya saba, Bwana Mtume akasema waqadhfu almuhsanati, alafu alghafilat. Dhambi ya saba Bwana Mtume akasema waqadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwazulia uongo, uongo wa mambo machafu wanawake wa Kiislamu wenye kujihifadhi wasiojua machafu, na wazulia uongo ambao ni muhuni, anajiuza, anaziniwa wakati si kweli. Hilo ni katika madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi ya kwanza shirki, dhambi ya pili uchawi, dhambi ya tatu kuua, dhambi ya nne kula mali ya riba au kula riba, dhambi ya tano kula mali ya mayatima, dhambi ya sita kukimbia vitani, na dhambi ya saba kuwazulia uongo wanawake waumini, na unawasingizia kwamba hawa, huyu ni hivi, huyu anajiuza. Hakuna watu zama hizi tutakwenda motoni kwa sababu ya mdomo kama Waislamu wa zama hizi. Waislamu wa zama hizi tuna mdomo kweli kweli, tuna ulimi, na ulimi utatupeleka motoni. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib na atid, malaika wawili wanaandika kila wanachokisema. Acha kuwachafua vijana wa Kiislamu wa kiume na wa kike, unawaona tu wakipita, acha dhana mbaya. Utasikia mtu anakuambia fulani yuko Ulaya kazi yake anajiuza. Ulikwepo, uliona anajiuza? Dhambi umebeba nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi ukimwona mtu anawazulia uongo vijana, unamwona yule anakula unga wakati hali unga. Amjuaye mchawi ni mchawi. Wengi wanasumbuliwa na kisokorokwinyo.
Unajua kisokoro kwinyo? Hebu sema kisokoro kwinyo, roho ya korosho. Ukiona mtu kapendeza, roho inauma. Ndugu yangu, utapata maradhi ya moyo, acha kuumia roho. Ndio Mungu anampa mtakaye. Ukimwona mwenzako Allah kamjalia, kapendeza, kafungua duka lake, kanunua nyumba, mwambie ya Rabbi, kweli wewe, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi. Ya Rabbi, unaona fulani umemtoa kimaisha, ya Rabbi, ni wewe peke yako ndio unaotoa, tajiri wa matajiri, kama ulivyompa na mimi nipe, na ndugu yangu mzidishie, wallahi Allah atakupa. Nani yuko tayari siku ya Kiyama mema yake yote anyang'anywe, wapewe watu? Anyanyue mikono. Kama umewahi kumtukana mtu kamuombe radhi, vinginevyo akhera anachukua thawabu zako babu. Kama uliwahi kumpiga mtu kamuonea kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko yeye, kazi kuwapiga wenzako makonzi na kuwapiga vichwa na kuwapiga migumi na mateke, muombe radhi, muombe akusamehe. Kama umewahi kula pesa ya mtu, mali ya mtu, ndugu yangu, niliwahi kutereza, shetani kanichezea, nimekula mali yako, na wewe akikoma msamaha, msamehe, imani imemsukuma. Kama uliwahi kumwaga damu ya mtu, muombe msamaha yule mtu au ndugu zake. Kama uliwahi kumzulia mtu uongo, mwambie ndugu yangu, mimi shetani kanipita, niliwahi kukusema vibaya, nimekuvunjia heshima, nimekuambia uko kadha wakati hauko hivyo, nisamehe. Ukikataa, noma noma, si ndio hivyo eh? Haiwezekani, nikimfuata sitakuwa aibu, Buyenzi nzima watajua kama mimi nimeenda kuomba msamaha. Mimi siendi, mimi nitakomaa. Utakomaa eh? Siku ya Kiyama utakoma, atachukua thawabu zako. Wangapi wako tayari siku ya Kiyama wachukue thawabu za wale waliowadhulumu duniani? Mkono juu. Wangapi ambao siku ya Kiyama hawatokubali, lazima wachukue thawabu za wale ambao duniani wamewadhulumu, wamewapiga, wamewatukana, wamewazulia uongo? Wangapi? Unaona hiyo? Kameraman, geuza kamera Waislamu waone. Wangapi wanasema mimi kama kuna mtu kanichafua, kanivunjia heshima, leo nikipita barabara ya tano naonekana mchawi, naonekana najiuza, naonekana kadha wa kadha kwa sababu ya maneno ya huyu. Tutakutana akhera, nachukua thawabu zake, sitoziacha. Wangapi? Haya, Waislamu wana hasira hao. Ombeni radhi watu wakusameeni, utaki watazikomba. Jamani, mmenielewa? Watu wa Dar es Salaam wanasema faman tajashuku fahuwa yeye. Dar es Salaam ina maneno faman tajashuku, maana yake unaelewa, mwenye kujishuku ndo huyo huyo. Mimi nimemtaja mtu jina, ikikuuma ujue ndo wewe. Mimi sijakutaja jina, mimi mgeni, mimi sikai Buyenzi, nimekuja huu mwaka wangapi? Karibia miaka 10 ndo nimekuja sasa hivi, si ndio hivyo? Ukisema huyu vipi, mbona ananiambia? Kama ndo tabia zako ndo nimekupiga wewe, ndo ubadilike, utubu kwa Allah. Usinikasirikie kusema ananikusudia mimi, nakujua. Faman tajashuku fa huwa yeye, mwenye kujishuku ndo huyo huyo. Rawahu watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah wahifadhi Waislamu wa Burundi. Allah wafanyie wepesi Waislamu wa Burundi. Mwenye dhiki katika wao ya Rabbi mpe faraja. Mwenye wepesi ya Rabbi muongezee wepesi. Mwenye ugumu ya Rabbi mpe wepesi. Mwenye maradhi ya Rabbi umvue. Mwenye hasadi na vijicho ya Rabbi mponye. Mwenye sihri na uchawi ya Rabbi mponye. Mwenye majini ya Rabbi mponye. Ya Rabbi wapatie kila wanachokitaka. Ya Rabbi nakuomba kwa utukufu wako, rahma zako na baraka zako, ndugu zangu hao Waislamu wa Burundi wape kila wanachokitaka na uepushe na wasichokitaka. Wajalie baada ya dhiki kuwa ni faraja. Waongoze vijana wa Burundi, wa kike kwa wa kiume, waongoze watoto wa Burundi.
Amani na utulivu ndugu zetu wa Burundi, yabadilishe maisha yao ya arhamar rahimin. Hakuna mshika hazina ila ni wewe, na wewe ndio tajiri wa matajiri, na wewe ndio ukisema kun fayakun. Ya Rabbi, wafurahishe duniani hadi akhera. Wale ambao wazazi wao wako hai, wahifadhie wazazi wao, walindie wazazi wao, wapambe kwa siha njema na afya. Na wale ambao wazazi wao wote wamefariki au mmoja wao amefariki, ya Rabbi, walaze pahala pema peponi, wasamehe makosa yao, yageuze makaburi yao yawe bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, usiyajalie makaburi yao kuwa shimo miongoni mwa mashimo. Ya Rabbi, kama ulivyotukutanisha hapa barabara ya 5 Buyenzi kwa ajili yako, akhera tukutanishe katika pepo daraja la kwanza, Al-Firdaus Al-A'la, ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mpeni njia, mpeni njia, shekhe atapigia picha nje pale. Sheikh Tunatangaza fitina pale. Mpeni shekhe njia atoke nje inshallah. Tutapiga naye picha nje ndio kuna masaa mzuri.
Mpeni shehe nafasi apite. Wakarere mutaha. Wakarere. Wakarere. Ego. Wakarere. Babwire. Waislamu tunaomba mpe shehe nafasi apite. Waislamu.
Security acheni msalimie shehe wangu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Moja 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 moja.
Jamani, tumpe nafasi shekhe apite pale. Security, mzuieni shekhe asimwangushi. Mzuieni shekhe asimwangushi. Wanagihugu andaa mazingira, mwanagihugu. Jamani, bado dakika 7 za picha, haraka haraka.
Kishki TV, nuru ya dini yako.